Disemba 2, Benjamin Mkapa, tulikwenda kwa Max tumechomekea, Aziz Ki tukabeba funguo tukafungua mlango ambao muda mrefu ulikuwa unatusumbua, tukadumbukia kwenye hatua makundi. Na Disemba 2 kwenye Baka Day, mtoko wetu ni wa aina mbili. Namba 1, kama una msuli uliuficha muda mrefu, hasa hii ndo siku yake. Tinga jezi yako Young Africans, zungushia msuli. Huna msuli, una kanzu yako uliificha ficha, mtoko wake ndo Disemba 2. Namba 2, tunafahamu ndugu yetu Ibrahim Bacca ni mwajiriwa wa jeshi la KMKM. Kwa hiyo kama unaweza kutengeneza maana pia tuwaambie, tuchukue fursa hii pia kwa tunataka pia tuwaonyeshe na sisi Tanzania tuna kisiwa kinaitwa Zanzibar. Waone pia culture yetu ya Zanzibar. Wakija na kanzu zao za mafuta mafuta tunaweka za kwetu. Wakija na misuli yao kunje hivi na sisi tunakunja ya kwetu. Tunakuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans kukitangaza kisiwa chetu cha Zanzibar, lakini pia kumpa heshima anayostahili Ibrahim Bacca kwa kuonyesha kwamba kwenye siku yake tunakwenda tukiwa tumependeza, tumeujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na tuko tayari kwa ajili ya matokeo mazuri.
Ndugu wanachama, wapenzi na washabiki, lakini pia watazamaji wa Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari, leo tunakutana hapa kuzindua kitu kinachoitwa Baka Day. Na kilele cha siku hii ya Baka Day kitakuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi Disemba 2023 kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam, tutakapoweza kumenyana na club namba 1 Afrika Al Ahly kutoka Egypt. Tukio hili ambalo tunakutana leo lingeweza kuwa tu ni tukio la kawaida linaloweza kuendeshwa na afisa habari wa klabu yetu kama alivyokuwa akifanya katika hafla mbili zilizopita za Max na Azizi. Lakini nataka niwaonyeshe utofauti wa uongozi wa klabu ya Young Africans katika kuyaendea mambo kiuweledi na kuongeza thamani. Tukio hili limekwenda mbali zaidi, sio tu kwa kuonyesha kwamba tunampromote mchezaji wetu na kurecognize mchango wake kwenye klabu yetu, lakini linakwenda kuongeza thamani ya mapato kwenye klabu yetu ya Young Africans. Taasisi kubwa mbili kutoka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Zanzibar Revenue Authority ZRA na Zanzibar Investment and Promotion Authority ZIPA kutoka Zanzibar, ziliweza kupelekewa proposal ya jinsi gani tukio hili la Baka Day linaweza kuwa kubwa na likaongeza thamani katika product zao walizokuwa nazo. Na taasisi kubwa hizi mbili zikaona kuna thamani ya kuweka pesa kwenye kukuza na kupromote Baka Day. Nichukue fursa hii kutangaza udhamini wa Baka Day chini ya ZIPA wenye thamani ya shilingi milioni 20. Na nichukue fursa hii pia kutangaza udhamini kutoka ZRA, Zanzibar Revenue Authority, wenye thamani ya shilingi milioni 20. Thamani ya shilingi milioni 40 inakwenda kuingia kwenye klabu ya Young Africans kwa siku 7 tu kutokea leo tunapozindua hafla hii mpaka siku ya Jumamosi ambapo kilele cha hafla hii ya Baka Day kitakapofikiwa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ZRA na ZIPA kwa kuona thamani ya kwanza kushiriki katika mambo ambayo yanaweza kuongeza visibility ya huduma ambazo ZIPA na ZRA inazitoa kwenye jamii kupitia klabu ya Young Africans. Lakini pia sisi kama Young Africans tunaenda kuongeza thamani katika sio tu huduma ambayo Baka anaitoa kama mchezaji, lakini kuonyesha thamani Na opportunities zilizokuwepo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Klabu ya Young Africans inakwenda kuwa balozi wa kwanza kwenda kufanya promotion ya product zote zinazotokana na uwekezaji au huduma zote zinazotokana na uwekezaji kupitia Zanzibar Investment and Promotion Authority, na klabu ya Young Africans itakwenda pia kutoa somo na kutoa ujumbe unaotoka Zanzibar Revenue Authority, taasisi maalum kabisa inayohusika na ukusanyaji wa mapato katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Majukumu haya ambayo klabu ya Young Africans inayabeba ni kwa sababu ya kuongeza thamani kwenye jamii na taasisi ambazo tumejihusisha nazo, lakini pia kuwa na mchango positive kwenye jamii ya Zanzibar na products zilizokuwa nazo, lakini pia kuzitangaza huduma hizi ambazo zinapatikana hapa Zanzibar katika dunia ya nje ya mipaka ya Zanzibar, nje ya mipaka ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuhakikishia Zanzibar Revenue Authority na ZIPA kwamba Young Africans itafanya zaidi ya kile ambacho tumekubaliana katika mkataba huu. Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii pia kuipongeza sana idara ya habari ya klabu ya Young Africans pamoja na idara ya masoko kwa kazi kubwa mnayoifanya ya ubunifu wa hali ya juu katika kuongeza thamani ya product zilizokuwepo kwenye klabu yetu ya Young Africans. Naamini mnaendelea kutoa somo la jinsi gani idara ya habari na masoko inaweza kuendeshwa sio tu katika vilabu vya hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeona watu kadhaa wameshaanza kuja kutuona, nikitaja baadhi ya klabu kutoka nchini Kenya, nchini Rwanda, zimetaka kuja kuona klabu ya Young Africans jinsi gani tunaendesha baadhi ya vitu vyetu ili na wao wapate nafasi ya kujifunza. Klabu kubwa nchini Kenya, Gor Mahia, wametutembelea katika klabu yetu Young Africans na kutaka kufungua uhusiano utakaoweza kuwapa nafasi ya wao kujifunza. Na sisi kama Young Africans tuko tayari kushirikiana nao na tumeshaanza kufanya hivyo pamoja na klabu ya APR kutoka nchini Rwanda. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika maandalizi ya hafla hii. Naamini kuanzia sasa tutaanza kuona kazi kubwa ambayo inafanywa na ZRA hapa Zanzibar